Wamekaa mahali hapa. Kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba ndugu yangu jibu kumbeba huyu bwana. Sijakwambia usimame. Mbebe ukiwa umekaa hivyo hivyo. Nyanyue. Mshike sehemu hizi. Fanya kumnyanyua. Tumia nguvu zako. Basi, basi, basi. Mungu atusaidie sana. Na wewe hebu jaribu kumnyanyua huyu. Bado ni ngumu. Mungu atusaidie sana. Hebu naomba usimame sasa ndugu. Simama. Haya, hebu jaribu kumnyanyua. Rahisi. Naomba mwende mkakae. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Peke yetu hatuwezi. Tukiwa tumekaa wote hatuwezi. Lakini tunapohitaji msaada wa Roho Mtakatifu, yeye yuko juu yetu. Amen. Yeye yuko juu yetu. Sisi tuko chini. Tunahitaji kutushika mkono na kutunyanyua, kututoa katika sehemu moja atupeleke sehemu nyingine. Ni nani huyu? Ni Roho Mtakatifu. Na ahadi hii ni kwa wote waaminio. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 8. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, kukajawa na uvumi wa upepo, zikatokea ndimi zilizogawanyika. Wote waliokuwepo wakajazwa na Roho Mtakatifu. Sio wanafunzi tu wa Yesu. Biblia inasema wote waliokuwepo wakajazwa na Roho Mtakatifu. Tunapopata ujasiri huu wa Roho Mtakatifu, tunakuwa na uwezo wa kusimama na kuhubiri. Tunakuwa na uwezo wa kusimama na kushuhudia. Nikikupa ushuhuda wangu, unaweza ukanihurumia. Hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Sikuwa na ujasiri wa kusimama mbele yako nikasema maneno ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini kipawa cha Roho Mtakatifu kinatuheshimisha. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatutia nguvu ili tuweze kuihubiri habari njema. Tunamwona mtumishi wa Mungu Petro, baada ya kujazwa na Roho wa Mungu alisimama na kuhubiri. Matokeo ya mkutano wa kwanza, watu 3,000 walimjua Yesu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Mbegu hii ya watu 3,000 ndiyo matunda yako wewe na mimi leo. Alisimama akahubiri kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Walijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini mimi na wewe leo tukiwa kanisani, tuna hamu ya kumpata huyu Roho Mtakatifu katika maisha yetu? Au kwa sababu tumeokoka, tuna wachungaji wanakuja wanatulisha neno la Mungu kila itwapo leo, tunaridhika na maisha na kuona kwamba Ukristo ndio huu? Hapana, ndugu yangu, pasipo Roho Mtakatifu siku ya unyakuo utaachwa. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye atakayekukumbusha. Roho Mtakatifu kusaidia kuomba kusikoweza kutamkika. Roho Mtakatifu ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, maana ndiyo kiunganishi kati ya ulimwengu huu na ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza akachukua maombi yako wewe na kuyapeleka kwa Baba. Kwa hiyo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Baada ya kufanya toba ya kweli na kukabidhi maisha yetu mbele za Bwana, changamoto kweli zipo. Hatuwezi kuzishinda changamoto hizi pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji msaada wa Mungu katika maisha ya leo. Dunia ambayo tuko nayo ni dunia ambayo imeharibika, imekuwa na vishawishi vingi, imekuwa na maasi mengi, imekuwa na mambo mengi yenye kuchukiza machoni pa Bwana. Lakini pamoja na hayo, uko wewe mtu wa muhimu sana mbele za Mungu. Uko wewe mtu wa muhimu sana ambapo Mungu anakutazama ili apate kutimiza kusudi lake katika maisha yako na katika dunia hii. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji neema ya Mungu katika maisha yetu. Naomba tusimame.